Story that I have shared in the past,
Naweza nisikumbuke kila kitu, lakini kidogo itakusaidia.
I may not remember all the details, but this story will help you.
Lakini anasema mtu mmoja anaitwa Mauti au Kifo
And there was a man called Death.
alipita kwenye kijiji kimoja,
He passed in one of the villages.
akamwambia mtu, naenda kuua watu kijiji kingine,
And he told somebody, he said, I'm going to kill people in the next village,
lakini taua watu watano.
but I will only kill 5 people.
Namba yangu inaweza sio sahihi, ukisoma kile kitabu unaweza kukuta tofauti kidogo.
And maybe if you read the story yourself, you find some difference in details.
Akaenda kule akaua watu.
And he went there and he killed some few people.
Aliporudi anakutana na huyu mtu tena,
And when he came back, he met with the same person.
akamwambia umeua wangapi?
He asked him, so how many people did you kill?
Akanyamaza.
And then he was quiet.
Akasema kabla hujanijibu, nimesikia umekufa watu 20,
And then he says, before you respond to me, I have heard that 20 people have died.
lakini wewe ulisema watano.
But you told me only 5 people will die.
Kifo akamwambia
And then Mr. Death, he told him,
niliua watano,
I killed only 5.
ila 15
But 15 people, they only died because of fear.
walikufa kwa woga. Woga.
Fear.
Hata we hujawahi kuwa na msongo na kitu ambacho hakipo.
Even you, haven't you been afraid or kind of worried about something that doesn't even exist?
Baadaye unakuja kukumbuka hata hakipo, lakini umekosa usingizi.
And then later on you find out that it doesn't exist, but you already lost your sleep over that.
Mimi niliwahi kukesha na kuomba, kuombea kitu ambacho Mungu alishanijibu.
One time I spent the whole night praying for something that God had already answered.
Usiku mzima namuomba Mungu na kesha.
The whole night I was praying for God to intervene.
Ni kwa sababu kuna kitu nilikuwa nanunua gari.
There was prayer. I was planning to buy a car.
Na mtu aliniambia kwamba atanipa milioni 10 kwa ajili ya kumalizia lile deni.
And I was promised by somebody that they will give me about 10 million shillings.
Na wenye gari wameniambia muda umeisha.
And the people who the car came from, they are telling that time is over now.
Nampigia yule mtu simu hapokei.
I was calling the guy who promised me to give me 10,000. He was not, picking up the call.
Usiku mzima nimekesha na kuomba.
The whole night I spent praying.
Asubuhi saa 4 nampigia.
10 a.m. in the morning, the day before.
Anapokea simu. Katika vitu ambavyo vinawaangusha watu walio wengi,
Among the things that really,
Mungu wako yupo pamoja nawe
for the Lord thy God is with thee.
kila uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Be strong and only with the, He sees all your issues and errors,
Madudu yako anaamua kukukava.
and he chooses to cover you up.
Usifikiri haoni,
You don't think that he doesn't see.
analinda jina lake.
He is just trying to.
Alafu kitoka hapo unasema haleluya.
Hallelujah.
Anakutazama anasema huyu nikimwachia huyu.
So God looks and says, if I let him go,
Mwisho anakuja bosi anashika kompyuta alafu haoni wake.
he leaves inheritance for the children of their children.
Yaani ifikie hatua wajukuu wanakuja na vitukuu vinasema kuna mtu aliwahi kuishi hapa mwenye akili timamu.
It means your grand and grandchildren, when they come on this earth, they should say there was a person who had the right mind and thought right.
Nilikuwa naongea na mchungaji jana, pastor.
I was talking to the pastor yesterday.
Nikamwambia mimi sio mwanasiasa, kwa hiyo sitaki kuingilia mambo yao.
I'm not a politician, but I don't want to interfere into that.
Lakini ninatazama Watanzania walioko huku.
I look at Tanzanians who live here.
Wengine huenda wana uraia labda wa Marekani.
Some of them maybe they are citizen already.
Ukishakuwa na uraia wa hapa,
When you are a citizen here,
huruhusiwi kumiliki ardhi nyumbani.
you are not allowed to own a land back home.
Kwa ina maana automatic utawekeza hapa kuliko kule.
So automatically, you will invest here instead of investing back home.
Si ndio hivyo jamani?
Automatically, that's what happens.
Lakini siku ikatokea
But one day, maybe something happens.
una uhakika na usalama wa uwekezaji nyumbani
But you are sure about the security of investment back home.
na una uraia hapa,
And you also have a citizenship here.
utawekeza nyumbani.
You will be able to invest there.
Nikamwambia mchungaji, sijui mengineo, lakini ingekuwa mamlaka yangu mimi,
And I said, Pastor, I don't know, but if it was within my power, all you are here today,
nyie mnaonitazama hapa, kila mtu amiliki kiwanja Dodoma mji mkuu.
I will say each one of you should have a plot in Dodoma.
Kabisa.
Mmesikia?
Kila mtu hakikisha unamiliki kiwanja Dodoma, mji mkuu.
Make sure that you have a plot in Dodoma.
Na inawezekana, ni mji mkuu ule.
And it is possible. That's the capital city.
Najua tatizo mnakumbana nayo.
I know you have so many challenges that you face. Be able to supervise your staff.
Wekeaneni mkataba kama wanavyowekeana na mtu mwingine yeyote.
Have a contact with them as if you are dealing with the afraid.
Msije mkaharibu. Kuna magiant yako huko, usiogope.
There is giants, but don't be afraid.
Nenda pambana nayo.
Go and face them.
Acha uoga.
Don't be afraid. Stop being afraid.
Nenda kwa ujasiri.
Go with courage.
Anasema
But it's not the case.
kwa nini akashua?
Why not? Why calling your to your good?
Sio neema.
It's not a grace.
Ila kama atanijibu
But if God answers my prayer, me who is not worthy before him, that's what we call grace.
nisiyestahili, hiyo ndio neema sasa. Shetani hataki uelewe hiyo.
The devil doesn't want you to understand that.
Sikiliza. Sikiliza.
Listen.
Alienda Yeriko, kwenye ule mji wa Yeriko.
He went kazi ya kufanya ili tuweze kukubali masharti ya wokovu huo.
Another element of prevailing prayer is faith. On.
You doubt, you wonder whether those things even exist.
Mpaka ukanyaga katika imani.
I really felt bad.
Niliona
I don't see these messages.
malaika akiziona
When the angel sees my messages,
wajibu ni muujiza umetenda. Anasema Mungu amejiandaa kutumwagia baraka nyingi.
he says, God is prepared to pour so much blessing upon us.
Si
God's righteousness.
tembea.
Please walk.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, nina haja na mweza yote, mweza yote, ni ahadi zako zifikishe. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na akujia. Naomba nisikilize kidogo. Nina haja nawe mweza yote. Yesu anaweza yote. Ninaongea na yule mtu ambaye huna cha kutegemea tena. Ukija kwenye imani unajiona umepungua. Ukija kwenye matendo mema unajiona umepungua. Wewe ndio naongea na wewe. Tunataka mtu ambaye amefilisika kabisa ili Kristo ajaze akaunti yako.
I'm talking to a person that you don't have anything, you feel you are bankrupt, your account is completely empty spiritually, and you want God to fill your account.
Kama wewe unajisikia hivyo,
If you feel that way,
usiogope.
don't be afraid.
Usiogope.
Don't be afraid.
Yesu yupo.
God is present. Jesus is here.
Atajaza nafasi.
He will fill the vacuum that is in your life.
Rafiki zangu mliokuja hapa na ambao mnafuatilia,
Friends who are standing here and those who are following us on social media,
Yesu alikufa sehemu yako wewe.
God died in your place.
Wewe ndio ulitakiwa uwe pale kwenye ule msalaba siku ile.
You were the person who was supposed to be on the cross.
Ilitakiwa wewe uende kaburini siku ile.
You were supposed to be the one to be buried, to be in the tomb.
ila akaenda kwa ajili yako
But he went on your behalf
ili wewe upate uzima milele.
so that you may have eternal life.
Sisi tulikuwa na uhai unaoitwa bios.
We had a life called bios.
Ndio hiyo biology hiyo.
That's the biology.
Ni uhai unaopotea.
It's
Usafi wa kweli. Wakati piano inaendelea, nakupa dakika chache, fumba macho yako, ongea na Yesu. Mwambie lile jambo ndani ya moyo wako, mwambie, mwambie.
as we continue,
Kuwa katika staili yote unayotaka, ukitaka kupiga magoti, kusimama, unavyojisikia, fanya tu. Ongea na Yesu.
as we listen to the piano, I want to give you a few minutes of silent prayer. Tell God everything. Tell him everything and what you want him to do for you. You can be in any style, maybe kneeling, or you may choose to stand, whatever, but just speak to your God and empty your heart to him.
Ongea na Mungu wako.
Speak with your God.
Wale mnaofuatilia online,
Those who are following us online,
endelea kuongea na Mungu kwa njia yote na mazingira ulipo.
continue to speak with your God in whatever environment you are in.
Ile nguvu iliyoko hapa iko na hapo pia.
The power that is with us here is also with you wherever you are.
Jiandae na shuhuda kubwa kwa kile ambacho Bwana anakwenda kukutendea.
Be prepared to give a testimony for what God is going to do in your life.
Baba yetu,
Our Father, our Father.
Baba, tumpate wapi baba mwenye upendo kama wewe?
Where can we get a father who is so loving like you?
Ungehesabu mabaya,
If you counted the wrong things that we do,
nani angeweza kusimama?
who would have been able to stand before you?
Umejaa rehema,
You are full of grace.
umejaa neema.
And you are full of also grace.
Tunakushukuru
We thank you.
maana leo umetukazia mara tatu,
Because today you have repeated and emphasized 3 times
usiogope.
that do not be afraid.
Kuna mtu anaogopa kwa sababu ya dhambi zake, umemwambia usiogope.
There is someone who is afraid because of his sin. You have told that person, do not be afraid.
Kuna mtu anaogopa kwa sababu ya ugonjwa wake, umemwambia usiogope.
There is someone who is afraid because of sickness. You told that person, be not afraid.
Kuna mtu anaogopa kwa sababu ya changamoto za ndoa, umemwambia usiogope.
There is someone who is afraid because of challenges in their marriages. You have told that person too, do not be afraid.
Kuna mtu anaogopa kwa sababu ya changamoto kule kazini, umemwambia usiogope.
There is someone who is afraid because of the challenges at workplace. You have told that person too, be not afraid.
Na umemwambia ujasiri huu sio kwa sababu ya kitu chochote,
And then you have told this courageous. It's not because of anything.
ni kwa sababu wewe uko pamoja naye.
It's because you, our God, you are with him.
Jidhihirishe kwa watoto wako.
Or can you reveal yourself to your children?
Ninaomba kwa ajili ya uponyaji wa magonjwa.
I'm praying for the healing of sickness.
Baba, pitisha nguvu yako ya uponyaji
May you pass your power of healing and heal each person who is sick.
ukawaponye magonjwa ya mwili
The physical illness as well as the spiritual illness.
na magonjwa ya kiroho. Baada ya hapa, yule mtu ambaye anapambana na dhambi kwenye maisha,
After that, that person who is struggling with sin in their lives, give that individual victory
ukampe ushindi na akakiri,
and let him confess,
nilijaribu kwa nguvu zangu nikakwama,
I tried with my strength, but I was not successful.
ila Yesu aliponigusa
But when Jesus touched my life, I was transformed.
nilibadilika. Kuna watu wanapambana na urahibu, addiction mbalimbali,
There are some people who are struggling with a different type of addiction.
na waleta mikononi mwako,
I bring them in your hands.
wape kufunguliwa.
Lord, may you break the chain of their lives.
Ninakusihi
I beseech you, O Lord,
ukabariki uchumi wao.
may you bless their finances.
Tumeona project ambazo wanazifanya kule nyumbani Tanzania nyingi.
We have seen the project that they are doing back home in Tanzania.
Wabariki wakafanye kazi ya ufalme zaidi,
May you bless them so that they can even do more, advancing their kingdom.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name we pray.
Lakini kuna mtu Baba
But we also, there's a one person who has been hurt in their life.
aliumizwa, anapata ugumu kusamehe.
And that person finds it difficult to forgive.
Hata akiwaza kusamehe anaona ni shida.
Even when they think of forgiving, they really have a hard time imagining that.
Ukampe kusikia maneno haya,
Let that individual hear these words.
utusamehe makosa yetu
Forgive our sins
kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea.
as we forgive those who have wronged us.
Mpe neema ya kusamehe.
Give him the grace to forgive.
Asante kwa neema hii.
Thank you for that grace.
Asante kwa uponyaji.
Thank you for the healing.
Asante kwa baraka.
Thank you for the blessing.
Asante kwa msamaha wa dhambi.
Thank you for the forgiveness of sins.
Asante kwa ushindi wa dhambi.
Thank you for the victory over sin.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
In Jesus' name, we pray and believe.
Amen.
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 Mungu awabariki.
May God bless. God bless you.